Huyu ni mtoto wa miaka 14, aliolewa na huyu mbaba wa 46 years akiwa na miaka 12.
Umelala jama hujailala na yeye?
Ah, sijalala na yeye.
Na yeye na mnakaa kwa nyumba moja? Oh, ye already kako na mimba.
Hmm?
Si kameniambia kakikula kanatapika.
Ashaweka mimba already.
Nimekauliza, oh ye.
Huyu ni mtoto mdogo, 14 years. This a kid, this a baby. This is a baby. Mami, pole, acha kulia. It shall be well. It shall be well. Hata kama uko na hiyo, utasaidiwa, utapata mtoto, utarudi shule, usome, ulee mtoto wako.
Saidia mpaka na oh ye.
Wacha nikwambie, kulingana na dini yetu na mila ya Kisomali, msichana akishafikisha umri ya kuolewa anaolewa.
Eh. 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 Umri ya kuolewa ni gani?
Umri ya kuolewa, mimi mwenyewe nimeona msichana akiwa makatisa ameolewa, 11 akiwa na mtoto kwa mgongoni,
Miaka 9. Mtoto wa miaka 11.
Na unafurahia.
akiwa 9 ameolewa.
Unafurahia na unafuata hiyo.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu, wanatuharibia dini sasa. Nataka birth certificate yake.
Sawa, serikali ya huyo.
Uko. Uko na miaka ngapi wewe?
Hmm?
One, one.
Eh? Eh?
Mimi sijui Kiswahili.
Haujui Kiswahili?
Haujui Kiswahili? Uko na miaka ngapi? Eh?
14.
Eh? 14.
Hey.
Oh, miaka. Uko na miaka ngapi? Unajua Kisomali? Eh? Wacha nipigie Msomali aniambilie akuongeleshe.
Nipe nini zake.
Patie birth certificate yake mzee.
Patia birth certificate. Leta.
Msichana, ulifanya harusi? Ulifanyishwa harusi?
So hata hii birth certificate ni uongo.
Wewe
Baba aje ni
Hata wewe ndio baba.
kwa wamba, wewe ndio baba.
baba,
Hii ni kitambulisho yako.
Wewe ndio baba.
ni baba yake inaitwa hivyo, lakini sasa
Wewe unaitwa Ahmed Abdi Gafar Ahmed Yusuf.
Yusuf.
Ni wewe?
si mimi ndio hivi
Sasa wewe ndio bado baba yake kwa birth certificate. Hii uliforge wapi? Mzee, angalia hapa. Hii si ni Abdi Gafar, Abdi Gafar, Ahmed Ahmed, Yusuf Yusuf.
Yaani Forge.
Wewe unakula mtoto. Mzee, umechukua mtoto. Mzee, huyu ni mtoto mpaka kitambulisho umefake birth certificate, wewe ndio baba. Hapa ni kesi ya mzee ambaye ameamua kwamba atachukua mtoto mdogo wa under age kama bibi.
Yes.
Mtoto tumeambiwa miaka yake ni 14, hata hajafika 18. Mzee ameenda aka fake birth certificate, ndio hii. Anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf. Amezaliwa 1980. Na mtoto huyu hapa amechukua kama bibi. Yeye ndio birth certificate amefake akajiita Abdi Gafar Ahmed Yusuf. Huyu mtoto ni kama aliiba hata kutoka Somalia ama nchi nyingine ama huko nyumbani.
Acha kulia. It's okay.
Huyu mtoto mpaka analia, mtoto ameteswa. Mtoto ameteswa mpaka analia, mnaona mtoto analia.
Nitakusaidia, sawa?
Kwa hivyo mtoto ameteseka sana.
Hautateseka sana, si ndio?
Hello?
Ongea na yeye Kisomali huyu.
Sawa.
Halo.
Eh.
Hello, habar yar.
Hee.
Magacaa?
Canab.
Kwani ulianza nayo kitambo aje?
Canab ayo?
Canab Diqfaar.
May aabaha runta magaciis?
Hee, aabe runta Canab Nuur.
Muulize pia babake anaitwa nani?
Haa.
Amuulize, muulize hiyo maswali. Muulize.
Canab maxaa lagugu daraa?
Canab Nuur.
Kuna majina yake anaitwa Canab Nur.
Eh.
Meeqay sanaa jirtaa?
Hee.
Jina ya baba.
Meeqay sanaa jirtaa?
Meeqa sano? 10.
Haa. Ninkan muu ku qabaa?
20 sano. Haa.
Anasema huyu ni bwana yake.
Huyu. Na bado ndiye ako kwa birth certificate.
Eh.
Hebu muulize mama yake na babake wanaitwaje?
Baba ameniambia anaitwa Nur.
Msaidie.
Hooyada magaceed?
Hebu nisaidie hiyo baba.
Hooyaday.
Baba anaitwa nani?
Haa.
Baba anaitwa Nur.
Nuur.
Hebu nipatie na hiyo ID.
Hooyada.
Baba anaitwa Nur.
Hooyaday.
Eh.
Na sasa hapa tuko na baba anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf, ambayo ndio iko ID ya huyu suspect.
Eh. Eh.
Huyu amemuoa, amefake birth certificate kama babake.
Eh, ni
Muulize kwa miaka ngapi?
Hebu muulize ako na miaka ngapi?
habar meeqay sanaa jirtaa?
Tena jira.
Anasema 14.
Miaka 14. Huyu ni mtoto wa miaka 14. Hebu muulize. Alikuwa amefika class ngapi kabla aolewe na huyu mzee?
School ma dhigataa habar, galaaskee dhigataa?
Tuition dhigtaa.
Hajaenda shule, anasoma tu tuition kwa nyumba.
Na sasa hebu huyu mzee walikuwa wanajuana ama alimpata aje? Hebu muulize.
Kama ni arrange marriage hivi ama?
Walitoana wapi na huyu mzee?
Habar yar.
Eh.
Ninkaan odayga intee iska hesheen?
Hooyaday igu dartay.
Hooyadaa kugu darte?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Anasema ni arrange marriage. Anajuana na mamake huyu jamaa, huyu mzee anajuana na mamake.
So mama pia ni suspect, anafaa kushikwa. Hebu muulize ni Mkenya ama ni wa wapi? Nyumbani.
Intee ku dhalatay habar yar? Guriga intee waay?
Mandera.
Mandera ni Mkenya.
Ametoka Mandera.
Huyu ni Mkenya. Huyu ni mtoto anafaa kuwa shule saa hii grade 10 ama grade 4. Grade 4, grade 5. Ameolezwa, ameozwa mwanaume ambaye amekuwa akilala naye anamtesa, baada ya mtoto, huyu ni mtoto, huyo mzee anamtesa, mtoto anaumia, mtoto analia usiku badala ya, unajua huyu ni mtoto.
Huyu ni mtoto kabisa, akimkamate huyu mzee na wapeleke mpaka kotini ndio tujue.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu, wanatuharibia dini sasa.
Umelala jama hujailala na yeye?
Ah, sijalala.
Na yeye na mnakaa kwa nyumba moja?
Msichana.
Eh.
Mzee, unataka tuende tufanye examination kwamba hujalala na yeye?
Tufanye examination.
Eh, si mnaweza fanya.
Mtoto ni virgin?
Eh.
Ni virgin na unakaa naye kwa nyumba na umemuoa.
Unaelewa lugha ama uongeleshe Kiswahili?
Wati umelala na yeye?
Unanidanganya, si ndio? Nimekuuliza.
Unadanganya ati hujalala na yeye na ushalala na yeye na unatesa yeye. Watu wenye wametupigia simu si walisikia mtoto akilia usiku bara mtoto enjoy. Yaani mtoto sababu ni mtoto analia.
Unalala na huyu msichana?
So utafute mama mwenye atakuwa ana enjoy, watu wajue wakipita nje wanajua ni kitu mzuri.
Mimi huyo msichana nimeoa.
Umeoa na
Hata kama umeoa hauruhusiwi kulala na under age.
Unalala na under
Ni karatasi wameandika ya mkono. Ati hii ndio marriage certificate, hii karatasi ya kitabu.
Already kako na mimba.
Hmm?
Si kameniambia kakikula kanatapika.
Ashaweka mimba already.
Oh,
Huyu ni mtoto mdogo. 14 years. 14 years.
Tarehe 2 mwezi wa 9 2020. Oh,
You know, this a kid, this a baby. This is a baby. Mami, pole, acha kulia. It shall be well.
That's how we chefs live.
It shall be well. Hata kama uko na hiyo, utasaidiwa, utapata mtoto, utarudi shule, usome, ulee mtoto wako.
We don't clock in and out like everyone else. The kitchen is our world, our rhythm, our heartbeat.
Hmm? So for those who are watching me tonight, niko hapa na Shiko na niko hapa na Mama Boaz.
When others rest, we prep. When others celebrate, we serve. When others sleep, we clean down and plan for the next day.
Huyu ni mtoto wa miaka 14 aliolewa na huyu mbaba wa 46 years akiwa na miaka 12.
Because being a chef isn't something you do, it's something you are. Every cut, every burn, every scar, tells a story of discipline, sacrifice, and love for the craft.
Huyu mtoto ameteswa. Tulipokea ripoti kwamba huyu mtoto usiku analia badala ya kwa sababu anateswa na huyu mzee.
Story of discipline, sacrifice, and love for the
Majirani waliopiga simu ilikuwa ni soja na wale ambao wako hapa, na pia ni neighborhood hapo nyuma ndio ilikuja complain, mbona kelele inatoka hapo kwenu. Walipofika wakapata ni huyo ni mtoto aliyeolewa anateswa na huyu mnyama huyu, haya nimuite mnyama.
Story of discipline, sacrifice, and love for the craft.
So tumekuja kuangalia, tumefuatilia kitambulisho, birth certificate ambayo ako nayo fake, ambayo inaonyesha huyu anafaa kuwa na 17 years na hafai kumuoa.
Story of discipline, sacrifice, and love for the craft.
Ina baba, jina ya baba ni the same, anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf. So hii ni fake birth certificate, hata imelaminatiwa inakaa fake tu vile imetengenezwa, ile karatasi ile ya kukatwa ni ya River Road, si original hii. Alafu mtoto amekataa majina ya babake, sio hayo. Huyu mzee huyu babu ametesa huyu mtoto. So tumerespond nikiwa na wenzangu hapa, tumerescue huyu mtoto na ashamweka mimba already. Hiyo ndio inauma sana. Baba wa 46 years amepea mimba mtoto wa 14 years ambaye anafaa kuwa mtoto wake, dota wake. Huyu mtoto anafaa kuwa shule kama watoto wengine, na yeye ndio huyu hapa, hata hana aibu. Anasema dini inamruhusu Aoe hata mtoto wa miaka 9. Sijui mimi kama dini ya Kiislamu inaruhusu mtu uoe mtoto wa miaka 9 alafu unatesa mtoto wa miaka 9. So tumeweza kurescue mtoto, atapelekwa kwa rescue center, mamake atashikwa na huyu pia atashikwa. Marriage certificate ni karatasi. Hebu leta hiyo karatasi. Marriage certificate ni karatasi ya kitabu. Ati ndio marriage certificate. Karatasi ya kitabu ndio wameandikiana ati ndio marriage certificate. Ni uchungu sana kuona mzee kama huyu anatesa mtoto. Mzee, hata huyu mtoto yenyewe hata utasikia utamu gani? Huyu mtoto hata hana mafuta kwa mwili, utatoa nini hapo?
Bosire, tunaomba utuulizie Wakenya wenye wako kwa hiyo dini.
Ndio.
Tuko na senior government officials, watoto wao wameolewa na miaka 12.
Tuko na Waislamu kutoka kwa dini yako, wale wakubwa wakubwa kwa serikali, watoto wao wameolewa na miaka 9.
Watoto wao wameolewa ama ni maskini ndio wanadhulumiwa.
Kuna Msomali yeyote ama Muislamu ambaye kwa serikali mtoto wake ameolewa na miaka 9 ama ngo kwa kampuni ako na biashara kubwa mzee? Eh? Hata Mheshimiwa Duale msichana wake ameolewa na miaka 9.
Tunaomba tuambiwe hiyo.
Eh? Tunataka tuambiwe hiyo kama dini ndio inaruhusu ama masheki wenye wako kwa hizi mamoski zote watoto wao wameolewa na miaka 9.
Na watu wanasema ako 60 years wanamjua.
Hmm? Na wewe watu wamesema uko 60 years hata ID umefake.
Anataka change ID.
Wanamjua?
Unatesa mtoto.
Unajulikana mkora.
Mzee. Hmm? Wewe huna aibu? Hauna aibu? Hata ashtuki? Hauna aibu?
Ukiongeleshwa unasema miaka.
So, huyu ni mtoto, huyu mtoto tutampeleka, mam, utakuwa safe. Utarudi shule, utasoma, utakuwa daktari, kama utakuwa na mtoto utamlea. Sawa? Ukifikisha 18 years hutakuwa na shida na wewe ukitaka kwenda kwa mzee wako.
Wewe huyo mtoto utalea wewe? Huyo mtoto ako kwa tumbo utalea?
Utalea mtoto akizaa?
Utalea?
Ama ataenda wawe mtoto mwingine.
Utaenda kwa mwingine uweke mimba.
Ama utaenda kuoa tena mtoto mwingine? Huyo mtoto amebeba kwa tumbo utalea?
Utalea ama huyo pia utaoa? Huyo utaoa?
Tamlea.
Utalea? Utalea ukiwa jela? Wewe ghasia kwenda huko wewe.
Huyu anaenda jela milele.
Adili na wewe unaenda jela wewe.
Wewe unaenda jela by the way. Wewe umeenda jela. Hii ni ya jela hii.
Unaoa mtoto una
Mzee, unajua mtoto ako na infection kwa mdomo. Mpaka ana bleed. Basi muende na Eh? Mzee, alikuwa ananyonya. Mrija alikuwa ananyonya. Mami, alikuwa anakuforce na kula hiyo kitu.
Mimi niko na rescue mwingine naenda 44. Sahi.
Huyo alikuwa ananyonyesha mtoto by force.
Nini ishaenda?
Yake hapa. Mzee, huyu mtoto umemuumiza mpaka kwa mdomo. Kwa mdomo ni kama alikuwa ananyonya mpaka akona oral thrush hapo ile infection ana bleed. Wewe, alikuwa anakupatia kitu yake unanyonya? Ah. Ah. Unaona? Wewe mzee. Hiyo ni tabia mbaya. Wewe mtoto ako na infection.
Unanyonyesha mtoto wako.
Nakaa hapo, tolewa pingu.
Ako wapi? Huyo afungiwe kabisa aende Kamiti. Tumeweza kuhand over huyu suspect kwa polisi ili aweze kuchukuliwa hatua, na pia mtoto anahitaji aende hospitali akapimwe, pia angaliwe kwa sababu amempatia mimba, pia angaliwe hali yake.
But PSG bado inashinda.
Pia mtoto ana bleed kwa mdomo, na mtoto ametuambia kwamba huyu mzee alikuwa anamforce anamnyonya, so hiyo kumnyonya imempatia infection, na mzee ako na skin disease, hiyo infection imempatia oral thrush, amemuumiza sana, ni uchungu sana, na hii kesi tutafuatilia hadi tuhakikishe kwamba huyu mzee amefikishwa kotini na mtoto amepata justice. Mtoto amelia, amesema asiachwe kwa huyu mzee, amemtesa, alifosiwa kuolewa na yeye cha nguvu, na ni kama huyu mzee alimuiba kwa sababu ya deni walikuwa nao na wazazi. Na yule ambaye ako na such a case ya mtoto ambaye ameolewa akiwa mdogo, tupigie simu. Namba ya simu ni 0720836634. Usiombe school fees.